Wasabbihuhu, na mumsabbih, na mumtakase yeye, bukratan, kwa nyakati zote, asubuhi wa asila, na hata jioni vile vile. Muradi hapa nyakati zote, kwani tamko la mwanzo la dhikran kathira, kumtaja kwa wingi, ina maana kwamba wingi wenyewe pale ni kila mara. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka kwa viumbe vyake. Wa khassa ba'dha al-awqati, na akazihusisha Mwenyezi Mungu baadhi ya nyakati ziwe zinatumika kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ziada kuliko nyakati nyingine, kaadibari salawati, kama vile nyuma ya swala za fardhi. Pale mja akishamaliza kuswali asijione kwamba ndo kishamaliza ibada. Akimaliza tu anaingia kwenye mkondo mwingine wa dhikri sasa. Kwa hivyo tahadhari mtu baada ya salamu alaikum katoka, atahadhar, ana udhi, na maudhi yale huenda yakapelekea kukataliwa kwa ibada yake aliyoifanya punde pale. Ajitahidi japo kuwa muda mdogo, akaikitako pale amdhakiri Mola wake. Kule kumdhakiri Mwenyezi Mungu ndiyo jambo alowekewa hapa mja duniani. Kwa hivyo akahusisha Mwenyezi Mungu baadhi ya nyakati kuwa ziletwe dhikri zaidi, kaadbari salawati, kama vile nyuma ya swala, wa ba'dal intihai, na baada ya kumaliza, min adai libadati, katika kutekeleza ibada mbalimbali. Faamara bidhikrihi, akaamrisha Mwenyezi Mungu atajwe yeye, fiha, katika nyakati hizo, limaziyatiha, ili kuonyesha utukufu wake unavyotofautiana, ala ghairiha, nyakati hizo na nyakati nyingine mbalimbali. Hapo mtu anatakiwa azidishe zaidi, laiti kama watu wanayaelewa mambo hayo. Qala taala, amesema aliyetukuka, fa idha qadaytumus salata, mutakapoimaliza ibada ya swala, msidhani Mwenyezi Mungu anaabudiwa kwenye swala tu, na msidhani kwamba dini na dunia tafsiri yake ni kama walivyoitoa mashetani wa kijini na kibinadamu. Dini na dunia, yaani ibada iko msikitini, ukishamaliza kuswali sasa uingie kwenye dunia tena. Yaani Mwenyezi Mungu huko hana haja na wewe, Mwenyezi Mungu huko hajali unalolifanya, madhali ushainama na kuinuka msikitini yako yamekwisha. La, kama tulifahamu hivyo, basi kuanzia sasa tufunue ukurasa mwingine wa fahamu ya dini yetu. Enyi ndugu waumini, Mwenyezi Mungu anasema fa idha qadaytumus salata, basi mtakapomaliza kuswali, fadhkurullaha, muwe mkimtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, qiyaman, katika hali ya wima, wa qu'udan, na katika hali ya na katika hali ya kukaa kitako, wa ala junubikum, na katika hali ya kwamba nyinyi mko juu ya mbavu zenu mmelala. Hii ndiyo hali Mwenyezi Mungu aliyotuumbia na kutuweka duniani. Pumzi zako mja ulizopewa umepewa kwa lengo maalum. Hili lengo la ibada ndiyo maana ukapewa uhai huu. Kwa hivyo tumia rasilimali yako ya uhai kwa kuelewa kwamba viumbe wenzio malaika kule kuvuta kwao pumzi, basi tasbihi ni la subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kule kupumua kwao. Wewe umeachiliwa kidogo, imekuwa si kupumua kwako, bali unatakiwa wende mpaka ufike daraja ile au kukurubia kidogo. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile kuonyesha kwamba nyakati maalum imehimizwa zaidi kumtaja Mungu, kama kumaliza kuswali au kumaliza matendo ya ibada maalum. Kwa mfano, fa idha qadaytum manasikakum, na wakati mlipomaliza ibada zenu za hija, fadhkurullaha, yani mpaka tarehe 10 pale mwezi wa Dhulhijja mmeshafika kupigia vijiwe katika Jamratil Aqaba, mmeshakwenda kuchinja wanyama wenu kwa wale ambao wanachinja, na mshanyoa vichwa vyenu kwa upande wa wanaume.
Basi sasa Mwenyezi Mungu anasema fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu na mumkumbuke na mumwabudu, kadhikrikum, kama mlivyokuwa mkiwataja na kuwakumbuka abaakum, wazazi wenu. Maana mlikuwa wajinga mkiwataja baba zenu mahala hapo. Au sasa ashadda dhikra, kwa Mwenyezi Mungu mumtaje zaidi kuliko mlivyokuwa mkiwataja wazee wenu. Zama za ujinga watu wakitaja wazee wao baada ya. Wa dhikrullahi, na utajo wa Mwenyezi Mungu, ayuha almu'minuna, enyi waumini, yatanawalu jamia taati, unakusanya taa zote. Ina maana ni kumtaja na kumkumbuka na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kila ukifanya taa basi umo kwenye dhikri. Hivi sasa Mwenyezi Mungu atukubalie tumo ndani ya dhikri, atukubalie, aipokee kwamba iwe ni dhikri kweli, na aikubali kwamba tumeifanya khalisan liwajhihi lkarim,